Katika fundisho la jana tuliweza kujifunza mambo mengi ambayo yalikuwa ni mapya kwa wengi wenu. Tulizungumzia hasa hasa mgongano kati ya itikadi mbili ulimwenguni, moja ikiendekezwa na kanisa ya Rumi ya Katoliki na nyingine ikiendekezwa na wale watu wanaosubiri kuja kwa Bwana na wanatunza amri zake. Mathayo 24:3-4 inasema, Yesu alipokuwa ameketi juu ya mlima wa Mizeituni, wanafunzi walimwendea faragani wakamuuliza, tuambie mambo haya yatatukia lini na ishara gani itakayoonyesha kuja kwako na mwisho wa wakati? Yesu akawajibu, jihadharini msije mkadanganywa na mtu. Ni fungu ya huzuni kwamba udanganyifu inaenda kuwa jambo la kawaida, na tatizo lingine linaenda kuwa kwamba hata walioteuliwa waweza kudanganywa. Kwa hivyo ni utando mkubwa mno ambayo shetani ameufuma kwa ulimwengu huu. Ufunuo 16:13 nasema, kisha nikaona pepo wabaya watatu walio kama vyura wakitoka kinywani mwa yule joka, kinywani mwa yule mnyama na kinywani mwa yule nabii wa uongo. Tulizungumzia haya mambo. Hawa ndio roho za pepo zifanyao miujiza, ndio wanaokwenda kwa wafalme wa ulimwengu wote na kuwakusanya pamoja kwa ajili ya siku kuu, siku ile ya Mungu Mwenyezi. Nguvu za mapepo zikifanya kazi miongoni mwa watu kuwadanganya. Na ulinzi wetu dhidi ya mambo haya ni neno la Mungu. Mathayo 24:24 inasema, maana watatokea kina Kristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu ya kuweza kupotosha, ikiwezekana hata wateule wa Mungu. Kwa hivyo ishara na miujiza inaenda kuwa hali ya mambo. Na je, tunaweza kujizuiaje kutokana na kudanganywa huku? Nani walioteuliwa? Bila shaka ni wale ambao wamefanya neno la Mungu kuwa makao yao na ngome yao. Jana tuliangalia siku 2300 za kinabii na tuliona kwamba shetani alichukia mwanzo wa unabii huo na anachukia mwisho wa unabii huo jinsi alivyoichukia, kwa sababu mwisho inawaonyesha watu watakaosimama kwa ajili ya Yesu Kristo na haki yake. Na tuliona jinsi ambavyo Rumi ilitoa changamoto tena, na nafurahi kwamba ipo katika tovuti yao pia, unaweza kuiangalia we mwenyewe. Wakristo wengi hudhani kwamba Jumapili imehalalishwa katika Biblia kama siku ya kuabudu. Kanisa Katoliki inakariri kwamba ilihamisha ibada ya Kikristo kutoka Sabato ya Biblia hadi Jumapili na kutoa hoja kwamba mbadiliko huo ulifanyika katika Biblia sio kweli na ni kukataa ukuu wa kanisa. Ikiwa Protestanti wanataka kutumia Biblia kwa mafundisho yao, wanafaa waabudu katika siku ya Jumamosi. Kwa hivyo, Kanisa Katoliki inatoa changamoto kwa nani? Je, inatoa changamoto kwa watu au inatoa changamoto hii kwa neno la Mungu? Ndiyo kabisa, inatoa changamoto kwa neno la Mungu, na sisi tu tumepatikana katika vita hivi. Hiyo ndio ilivyo. Utakumbuka katika ile gazeti ya Catholic Sentinel nasema watu wanaofikiri kwamba Biblia ndio tu mamlaka kimantiki wanafaa kutunza Jumamosi na kuwa Adventista Sabato. Na unakumbuka uhariri huo uliosema kwamba aidha kanisa Katoliki ipo sahihi au Adventista Sabato wako sahihi, hakuna uchaguzi mwingine. Hiyo ilikuwa ni usemi mkuu wa ajabu, hauwezi kuiamini. Ikiwa utachagua kivingine, basi dhana ya sola scriptura haipo tena. Kwa hivyo, je, hoja hapa ni nini? Ni kuhusu ukuu wa neno la Mungu. Imepatikana kwamba Biblia iliweza kutabiri kwamba kuna watu watakao kuja mwisho wa wakati na watasimama katika neno la Mungu peke yake na watasimama kwa ajili ya Bwana kama ilivyoelezwa katika Biblia Takatifu. Ikiwa utachagua Biblia ama upande mwingine, basi ni uchaguzi wako. Kwa hivyo, je, ushirika ambayo haiendi sawasawa na Biblia, je, inajitetea namna gani inapokuja na mafundisho ya uongo? Nini kinabakia unapotoa neno la Mungu? Utamaduni, Na ikiwa hiyo haitawasawishi watu vema, je, utatafuta nini tena? Utatumia ishara na maajabu. Unahitaji vitu ambavyo vitawashawishi watu kwamba ni kweli. Kuanzia 14:44 tunaishi kwa wakati wa hukumu na kigezo cha hukumu, lakini yeye anaangalia kwa makini sheria kamilifu ambayo huwapa watu huru. Mtu anaendelea kuizingatia na si kusikia tu au kuisahau baadaye, bali anaitekeleza, mtu huyo atabarikiwa katika kila kitu anachokifanya. Basi semeni na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria iletayo uhuru. Kwa hivyo kuna sheria mbili duniani, kuna sheria aina mbili. Kuna sheria moja ambayo iko katika Biblia na sheria nyingine ipo wapi? Nani aliyeunda sheria hizo? Kanisa Katoliki. Na ni jambo la ajabu. Biblia inasema mkinipenda mtazitunza amri zangu. Yohana, hiyo ni swali ya ukuu. Je, unakubali ukuu wa nani? Kwa hivyo bila shaka, ikiwa unaamini sola scriptura, utafuata ukuu wa Biblia ambayo ni ukuu wa Mungu Yesu Kristo. Hapa ndipo penye subira watakatifu wa wazishikao sheria ya Mungu na imani ya Yesu Kristo. Ufunuo 14:12. Kwa hivyo hapa kuna kikundi fulani kwa siku za mwisho. Ushuhuda wa Yesu, utakumbuka kwamba tulijifunza mambo haya, ni roho ya unabii, tulijifunza mambo haya kwa undani. Kwa hivyo sifa ya watu wa Mungu ama kanisa la Mungu ni kwamba wanatunza amri za Mungu na wana ushuhuda wa Yesu Kristo ambayo ni roho ya unabii. Na Sabato bila shaka ni jambo muhimu katika neno la Mungu, na ili iwe ishara kati yako nami, ili waweze kujua kwamba mimi ni Mungu niwatakasaye na sio mwingine, Ezekieli 20:12. Kwa hivyo hapa kuna uchaguzi, na tuliangalia katika Ufunuo 14:9 ambaye malaika watatu akapaza sauti, ikiwa mtu yeyote atamwabudu yule mnyama na sanamu yake na kupokea alama yake katika kipaji cha uso wake au mkononi mwake, huyo atakunywa mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Kwa hivyo unapofikiria kama yeye na kumwamini na au kumtii, kwa hivyo unamwamsha, unamwabudu, na hivyo basi hasira hii itamwagwa jinsi ambavyo tulivyozungumza. Kwa hivyo hasira ya Mungu itamwagwa na itakuwa ni matokeo ya kutisha mno. Na tumeweza kuzungumzia mambo haya, kwa hivyo nayapitia tu juu kwa muktasari kabla hatujaanza kusoma itikadi mbili ambazo zitakuja katika mgongano. Papa ana uwezo wa kuondoa sheria na kupindua mambo yote, hata kanuni za Kristo. Hiyo ni katika moja ya dikrito zao. Kwa hivyo ni kusema kwamba ikiwa utaamini Biblia peke yake, utasema kwamba hii ni kujidanganya. Hiyo haiendani sawa na Biblia. Kanisa Katoliki inadai kwamba mabadiliko ni kazi yake na ni alama ya mamlaka yake katika mambo ya kidini. Kwa hivyo wanasema tulibadilisha. Kwa hivyo Jumapili ni kituo cha ukuu wao. Kwa hivyo Sabato Jumapili ni mgongano hapa, sio swali la siku, ni ukuu wa Mungu ndio unaoulizwa hapa, aidha Biblia au neno la Kanisa Katoliki. Kanisa ipo juu ya Biblia, wanasema hivyo. Kwa hivyo wanashambulia Mungu na neno lake, na tusiangalie kama mashambulizi haya ni kwa mtu binafsi, ni Mungu ndiye anashambuliwa. Nani ambaye shetani anamchukia sana ulimwenguni? Ni Kristo. Kristo ndiye anayeshambuliwa, sio mtu mwingine. Ni mashambulizi yake ya jumla. Uhamisho wa Sabato ni uthibitisho wa mamlaka hayo. Kwa hivyo, hebu tuangalie ufafanuzi wa kweli. Sheria ni kweli. Zaburi 119:142 inasema, haki yako ni ya milele na sheria yako ni ya kweli. Sawa kabisa. 119:151 Zaburi, Ee Bwana, hata hivyo wewe u karibu na amri zako zote ni za kweli. Neno ni kweli.
Yohana 17:17, watakase na ile kweli, neno lako ndilo kweli. Hiyo ni ufafanuzi mwingine. Na Yesu ndiye kweli. 14:6 Yohana, Yesu akawaambia, mimi ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna yeyote ajaye kwa Baba ila kupitia kwangu. Hiyo ni fundisho la Biblia na hauwezi kulibadilisha tu. Ikiwa unaamini sola scriptura, haiwezi kubadilishwa. Wajesuiti wanasema nini upande ule mwingine? Je, Biblia ikitoa amri nyingine na Papa kuamrisha kingine, Biblia takatifu yafaa kutupwa kando. Kuna sheria mbili hapa. Papa ni nani? Yeye ni vika wa Kristo, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, na ana kiti kimoja cha hukumu na kile cha Mungu. Nadhani kwamba Mungu huyu sio Mungu wangu, kwa sababu Mungu wangu anasema kwamba sibadiliki. Yesu Kristo yeye ndiyo jana, leo na hata milele. Habadiliki. Na bila shaka hata ruhusu huyu kutupa Biblia mbali. Je, atafanya hivyo? Nina tashwishi. Tupende tusipende, dunia nzima iko katika kampu moja ama kampu nyingine. Kwa hivyo kumbuka kwamba Maria ni mpatanishi mwingine katika Ukatoliki. 1454 Papa alimtaja kwamba asiye na dhambi. 1951 Papa aliweza kusema kwamba alienda mbinguni na anasema kwamba mdhambi ambaye ajaye kwa Kristo aweza kupokea hasira yake, lakini hebu atumie upatanishi wa Bikira na mwanawe, kisha amuonyesha mwanawe matiti alizozinyonya, hasira yake hutulia. Hii ni neno la kutisha mno ambayo Ukatoliki inasema. Na kuna usemi za kanisa Katoliki inasema ameanguka na kupotea yeye asiye mkubali Maria. Maria huitwa geti ya mbinguni sawa na majina ya Yesu. Yesu anasema yeye ni geti. Hapa Maria anafanywa geti kwa sababu hakuna awezaye kuingia katika ufalme bila kupitia kwake. Yesu anasema kinyume, njia ya wokovu ni wazi kwa yule tu atakayepitia Maria. Wokovu wa wote inategemea ulinzi wa Maria. Yeye anayelindwa na Maria ataokolewa na yeye asiyelindwa atapotea. Wokovu wetu na kutegemea wewe. Mungu hawezi kutuokoa isipokuwa kupitia kwa upatanishi wa Maria. Hivyo ndivyo anavyosema. Biblia inasema kwamba kuna mpatanishi mmoja kati ya mwanadamu na Mungu ambaye ni Kristo Yesu. Ni kweli hiyo. Unaangalia itikadi hizi mbili haziambatani kabisa. Yesu Kristo anatengwa katika ulimwengu na kudhihakiwa, neno lake linadhihakiwa na kila kipengee cha neno kinadhihakiwa. Katika hali ya usayansi inadhihakiwa wazi kabisa. Kwa namna ya kiakiolojia, je, inadhihakiwa wazi kabisa. Kwa namna ya kihistoria pia neno linadhihakiwa vile vile. Je, nyanja yake ya wokovu, je, inadhihakiwa? Ndio, inadhihakiwa. Kila kitu kinadhihakiwa. Na bila shaka wanafanya iwe vigumu sana kwa mtu kusema kwamba Biblia na Biblia peke yake na asiitwe kwamba yeye ni mwenda wazimu. Je, hiyo si kweli? Ikiwa utasema kwamba Mungu aliumba kwa siku 6, watasema huyu jamaa ni mwenda wazimu. Hivyo ndivyo wanasema. Wanasema hivyo. Yesu Kristo peke yake. Maria ambaye ni kisa kingine, inashangaza kwamba ana hizi nyundo na hizi ishara za Kifreemason. Kupitia kwa Maria kanisa imefikia ukamilifu wake kwa sababu yeye hana mawaa. Waumini huzidi kujitahidi kushinda dhambi na kuongezeka kwa utakatifu. Kwa hivyo wanaelekeza macho yao kwa Maria. Katika yeye kanisa ni takatifu. Nukuu hii haijatoka katika chanzo cha kawaida tu, ni katekizimu rasmi ya kanisa Katoliki, ibara ya 829. Kujitolea kwa Bikira Mbarikiwa. Vizazi vyote vitamuita mbarikiwa. Ibada kwa Maria ni msingi wa ibada ya Kikristo. Kanisa inamheshimu Bikira Mbarikiwa kwa ibada maalum. Kutoka zamani Bikira Mbarikiwa aliheshimiwa kama mama wa Mungu. Ni zamani zipi hizi?
Ikiwa nakala hii ni ya Kikristo, je, si wangesema kuanzia zama za Kikristo?
At least since the Christian era, yes or Oh no, this is from
Ndiyo ama hapana? Hii inatoka zamani mno. Kwa hivyo nani wanayemheshimu hapa? Huyu ni Isis ndio wanayemheshimu, hawa Diana au sijui nani. Waumini waliolindwa naye huruka hatari na haja zote. Ibada hii ni spesheli. Kwa hiyo wanamwendea Maria ni tofauti na ili inayotolewa kwa neno Baba na Roho Mtakatifu na huendeleza heshima kwake. Sherehe za liturujia kwa Maria mama wa Mungu na maombi za Maria kama vile Rosari ni upeo wa juu wa Injili inayoonyesha ibada hii kwa Bikira Maria. Na hii haijaweza kupigwa chapa. Nilipiga picha mimi mwenyewe kutoka katika catechism. Hivyo ndivyo catechism inavyosema. Kwa sasa mama wa Yesu katika utukufu alio nayo kimwili na nafsi yake mbinguni ni kivuli na mwanzo wa kanisa. Na alidhani kwamba kanisa ni mwili wa Kristo. Hivyo si ndivyo Biblia inavyosema kweli. Jinsi ilivyo kamili katika ulimwengu unaokuja, hivyo uangaza dunia hadi ile siku ya Bwana, ishara ya faraja na tumaini kwa wasafiri wote wa Mungu. Kuna tumaini mbili hapa. Kwa hivyo Papa ana mheshimu Maria rasmi katika suala hili. Waprotestanti wanasema Maria ni mkuu. Na wanafanya nini? Wanatii amri ya Papa. Kwa hivyo wanamtii nani hapa? Yesu Kristo ama Mungu huyu mwingine? Popote pale duniani kuna sanamu za Maria zinajengwa. Mahujaji 500,000 wanamsubiri Madonna kuamini kwa miujiza na madhabahu ya Maria kila sehemu duniani. Hii ilikuwa pale Austria, na unapoiendea pale unaangalia haya mambo yaliyo hapa, miti hizi na watu wanaosema kwamba waliweza kuponywa na Maria. Na huyu Mkatoliki hapa amekiri katika madhabahu ya Maria na anasema Maria has geholfen, Maria amemsaidia. Na kama una dhambi nyingi, kuna misalaba tofauti ya kubeba katika kanisa hii, na hubeba moja ya misalaba hizi na kutubu kwa namna hii. Kwa hivyo ukiwa umetenda dhambi ndogo, utachukua msalaba mdogo na kuzunguka kanisani, na ikiwa umetenda dhambi kubwa, unachukua ile kubwa na kuzunguka mara 15. Je, ni sawa sawa na Biblia? Hapana, ni kinyume na Biblia. Lakini harakati hizi za kimaria ni za nguvu sana. Na hii hapa inaitwa St. Maximilian Maria Kolbe. Yeye ndiye aliyeanzisha Knights of Immaculata, na lengo lao ni kufanya Maria kuwa maarufu. Hapa utapata kisa kuhusu Maria na njozi zake aliyoleta. Yule mwanamke Hawa alikuwa na wajibu mkubwa katika anguko la mwanadamu kupitia kutotii kwake na hamu ya kuinuliwa. Mwanamke Hawa ana jukumu muhimu katika wokovu wa mwanadamu kupitia utii wake kwa Mungu. Je, haya hayabadilishi Injili juu chini? Papa Paulo wa sita katika barua yake ya mwaka wa 1967 Signum Magnum inamtambulisha dada wa Fatima kama yule mwanamke wa Biblia aliyevikwa kwa jua. Kwa hivyo hapa kuna mgongano sasa, mgongano umeanza. Maria anasema katika njozi huko Fatima, anasema kwamba mimi ni bikira wa ufunuo. Na hiyo ni upande mwingine, na upande ule mwingine ambayo tuliona inasema kwamba bikira wa ufunuo ni nani? Ni kanisa. Ni kanisa inayotii amri za Mungu na kushikilia imani ya Yesu Kristo. Zote haziwezi kuwa sahihi, haziwezekani. 14:6 Ufunuo sema, kisha nikamwona malaika mwingine anaruka katika angani akiwa na habari njema ya milele ya Mungu aitangaze kwa watu wote waishio duniani. Kutakuwa na watu ambao watamwakilisha Yesu Kristo. Akasema kwa sauti kubwa, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu imefika.
Masculine. For the hour of his judgment is come.
Na muabuduni yeye aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji. Kwa hivyo shirika hili linasema kwamba Mungu ndiye muumbaji. Kanisa Katoliki inasema Mwanzo ni upuuzi.
Genesis
Ni wazi kabisa. Kanisa Katoliki imeondokana na kufasiri uumbaji halisi kulingana na Mwanzo na kusema ni upuuzi mtupu. Hapa Vatican inabadilika, hiyo ni Time Magazine. Papa abariki natural selection na kwamba nafsi ya mtu iko mbali. Hiyo ni fikra mbili. Moja inasema kwamba Mungu na nyingine inasema hiyo ni takataka. Je, wanaifanyia nini neno la Mungu? Wanasema kwamba neno la Mungu ni upuuzi. Kwa hivyo
Johannes Paul II und die Bibel hat doch nicht recht.
inasema kwamba Biblia imefanya makosa bila shaka. Kwa hivyo anasema Osservatore Romano, ambayo ni chombo rasmi cha kanisa Katoliki, inasema kwamba udawini ni sahihi na Biblia ina makosa. Hapa ni Helm Street gazeti hilo, hiyo gazeti, na walikuwa na mahojiano, wanamhoji Mjesuiti anaitwa Consolmagno. Alipenda kusema kwamba uumbaji ni uzushi wa karne ya 19 ya Waprotestanti. Hii inashangaza. Wazee wa zamani wa imani walijua kufasiri Biblia vyema kuliko njia hii. Wajesuiti waligundua kwamba wazee wa imani walijua kufasiri Biblia vyema kuliko njia hii. Na wanasema kwamba kanisa Katoliki haiamini kuhusu jambo hili, na hapo walimuuliza, je, nyinyi sio watu wanaofundisha uumbaji? Alisema hapana, ni uzushi wa karne ya 19 ya Uprotestanti. Kwa hivyo nataka ufikirie pamoja nami. Je, mpo pamoja hapa? Je, Uprotestanti ulianza lini? Katika karne ya 16. Kweli ama uongo? Kwa nini basi unakuwa uzushi wa karne ya 19?
From when to when was
Je, karne ya 19 ilianza lini na kumalizika lini? 1800, 1900, ndio? Je, ni muda gani unakuwa hapo pale katikati? 1844. Je, unafikiria hivyo? Kwa nini iwe uzushi wa karne ya 19? Ni Mjesuiti anayezungumza na wanajua tatizo lao lipo wapi. Inashangaza. Uprotestanti, hapa una kanisa la Kiprotestanti, hiyo ni ya Kikalvini. Kuna nembo ya jua pale, kuna jua katika madirisha. Ukienda pale nje utapata jiwe hili hapa ambayo ina mawe ya kutisha. Inasema kwamba mawe haya yana miaka milioni 250. Na je, Uprotestanti unaunga mkono kwa rasmi uumbaji ama inaunga mkono mageuzi? Niambieni, inaunga mkono mageuzi. Kila mkutano wa kila kanisa la Kiprotestanti rasmi wamekubali mageuzi na kuachana na uumbaji kama lazima iwe ingizwe katika Biblia. Kwa hivyo hapa tunalo tatizo. Kanisa hiyo ya Wadachi inasema hivyo. Hapa ilikuwa katika kanisa ya Kiprotestanti kubwa iliyo huko Uswizi, inaitwa Evangelische Kirche. Wanaoelewa Ujerumani, kuna maandishi pale. Kuna utaangalia mabango haya ukutani, na hapa kuna muumbaji wao. Na huyu ni nani? Huyu ni Brahma akipumua nje na kupumua ndani. Kwa hivyo ni kisa cha kushangaza. Nilialikwa kutoa hotuba kuhusu mageuzi na uumbaji huko Uswizi, na walikwenda wakakodi jumba hili kwa sababu ilikuwa ni jumba zuri. Ilikuwa ni jumba lililokodiwa kutoka Evangelische Kirche kuhusu mageuzi na uumbaji, na tukatoa matangazo na kualika watu. Na siku kabla ya mahotuba hizi kutoka, pasta wa kanisa hili alikuja na akatuuliza swali.
You know, I never really
Sikuwa nimefikiria jambo hili, lakini nataka kuuliza, mtazungumza kuhusu nini? Je, mtasema kwamba Mungu aliumba ama mtasema kwamba mtaunga mkono mageuzi? Mtafanya nini? Nikamwambia kwamba sisi tutawaonyesha kwamba Mungu aliumba. Na alisema basi hilo ndilo. Pole, hatuwapi jumba hili tena. Tunavunja mikataba hapa. Kwa hivyo tukamwambia hapana, hapa tuna mkataba na nyinyi, tumelipa na tumetoa matangazo yetu ambayo tumetumia pesa nyingi, na hapa mnavunja mkataba, hapa mtakuwa katika matatizo. Kwa hivyo lazima mulipe gharama zote na muone kwamba yeyote aliyealikwa lazima aende katika sehemu nyingine ikiwa mtavunja mkataba. Kwa hivyo wakaenda katika mkutano wakiwaza kuhusu mambo haya, na baadaye wakaweza kutatua suluhisho. Wakasema kwa hivyo mwaweza kutunza jumba na kuendelea na hotuba zenu, lakini kabla hamjaanza kila hotuba lazima mtoe tangazo kwamba shirika linalomiliki jumba hili, Evangelische Kirche, inajiondoa kutoka katika ujumbe wa uumbaji. Kwa hivyo nikawaambia asante, nitasema hivyo. Na kabla ya kila hotuba niliwaambia kwamba ningependa kuambia kwamba shirika hili Evangelical Kirche inakataa ujumbe wa uumbaji. Na baadaye ningeendelea na hotuba zangu. Na baada ya hotuba watu wangeniuliza kwa nini? Na ningewaambia waulize wao, kwa sababu wao yule ndio muumbaji wao, Brahma, akipumua nje na ndani. Mafundisho yasiyo ya Biblia ya Rumi tumeweza kuyazungumzia: ubatizo wa watoto, kumwagilia maji, hali ya wafu na kutokufa kwa nafsi, kuwaombea waliokufa, maombi ya kurudia na kusamehewa kwa dhambi, kuzimu, sehemu na hali ambayo shetani na binadamu wanaokufa wakiwa adui za Mungu huteswa milele na milele. Kwa hivyo hii ndio sababu nilikuwa mtu nisiyemwamini Mungu, kwa sababu ya jambo hili. Lazima tuangalie hili katika fundisho lijalo. Kununua msamaha wa dhambi, misa, kuondolewa kwa kikombo, baraza la Constance, ibada ya Jumapili, Biblia kitabu kilichopigwa marufuku, 1462 wa Archbishop Adolphus alivunja karakana za uchapishaji wa Gutenberg na Zwefa. Kwa hivyo ni vitabu gani vilivyopigwa marufuku? Textus Receptus imepigwa marufuku hadi sasa. Lazima ukubali toleo zao. Upreteristi ni fundisho la Kijesuiti kwamba mpinga Kristo alikuja siku za zilizopita na alikuwa ni mfalme wa Kigiriki, na ufuturism ambaye inasema kwamba mpinga Kristo atakuja siku za usoni, ukosoaji wa Biblia. Haya yote ni mafundisho ya Kirumi, yanatoka Rumi. 1454 Maria asiye na dhambi, 1951 kuchukuliwa juu kwa Maria na semi za kutisha zinazoambatana nazo. Luka 11 inasema alipokuwa akisema hayo, mwanamke mmoja katika lile kundi la watu akasema kwa sauti kubwa, heri tumbo lililokuzaa na maziwa yaliyokunyonyesha. Lakini Yesu akasema, lakini heri zaidi wale wanaolisikia neno la Mungu na kulishika. Kwa nini Yesu amkemee? Kwa sababu alikuwa anazungumza uongo wa Kibabiloni. Hivyo ndivyo alivyokuwa anazungumza. Na Yesu alisema hapana, neno la Mungu na utii, hiyo ndio kigezo. Wachana na ngano za kichawi.
Celestial myth. Pagan priesthoods of Cybele,
Ukasisi wa Sebel walikuwa wasiooa, walinyolewa, nywele zao zilikatwa kama jinsi makasisi fulani wanavyokatwa.
the commission they received,
Walipokea amri ya kutoa kafara kwa walio hai na waliokufa. Je, waweza kutolea kafara waliokufa? 14:10 Waibrania, kwa kafara moja ameyafanya mambo yote kuwa kamilifu kwa wale waliofanywa watakatifu. Hakuna fundisho la Biblia katika theolojia yao. Kwa hivyo, je, wanatatua tatizo hili kwa namna gani? Hebu sikia mwanatheolojia Karl Rahner alivyosema. Yeye ndiye kiongozi wa ushirika wa mafundisho na imani. Ni kusema kwamba yeye ndio mkuu wa ujasusi kwa sasa, na ameweza kusema kwamba tunasukumwa haraka na kuingia katika Mungu tunazoziita apparition, Kuliko mafundisho ya wazi ya wanathiolojia au wakuu wa kanisa. Kwa hivyo, jambo la kushangaza hili. Kwa hivyo nini kinachotusukuma? Ni mionekano. Mionekano hiyo. Mafundisho ya wanathiolojia tuzisahau kwa sasa. Kwa hivyo ikiwa hauna Biblia au umeweza kutia ufisadi Biblia, kwa hivyo unachobakia ni nini? Unachobakia ni nini? Kwa hivyo tumekuwa na mionekano ya Maria katika dunia. Haya ndiyo Maria, mionekano ya Maria yaliyohakikishwa. Our Lady of Guadalupe 1531 inamaanisha yeye aliyemponda joka. Jambo la kushangaza. Yeye aliyemponda joka? Nani anamponda joka? Yesu Kristo ndiye anamponda joka. Jambo hili linashangaza kwamba siku inashangazwa. 1446. Huwa napata na msisimuko nikiona hizi tarehe. La Salette huko Ufaransa ilihakikishwa na kanisa, na alisema Lucifer alitolewa mwaka wa 1864. Kwa hivyo jambo la kushangaza, alisema angeonekana mwaka huo. Alitokea Lourdes huko Ufaransa 1858 rasmi, na alizaliwa bila dhambi. Hiyo ni uongo mtupu, alisema hivyo. Yeye asiyekuwa na dhambi ni Yesu Kristo peke yake. Biblia inasema kwamba alikuwa mwanamke chini ya sheria. Inamaanisha kwamba alikuwa katika shutuma ya sheria ile ile kama yeyote yule. Alikuwa na dhambi. Lakini mwanawe hakuwa na dhambi. Na akatokea Pontmain France 1871 ilihakikishwa. Alitokea Fatima Ureno 1917 iliweza kuhakikishwa. Ana Malkia wa Rosary alijiita hivyo, na watoto wake Lucia, Francesco, Jacinta. Lucia angeishi kuona kutimiza kwa ujumbe zote. Huyu mwanamke mzee sana. Huko Belgium alitokea 1932 hadi 33. Mimi ni mama wa Mungu, malkia wa mbinguni, omba kila saa. Kwa hivyo hapa tuna Isis anarejeshwa. Kwa hivyo hapa tuna Garabandal huko Hispania 1961, Akita 1973 iliweza kuhakikishwa. Medjugorje huko Yugoslavia zamani 1981, na yeye ni malkia wa amani. Haya ni mionekano ya kushangaza. Radi ya Haki, Ted na Maureen Flynn. Muonekano wa Fatima ndilo lilokuwa ya muhimu katika mionekano yote. Medjugorje ni kufikia haja za kiroho za kizazi hiki na vizazi vya baadaye. Kardinali Ratzinger alisema katika ripoti yake, ishara moja ya wakati wetu ni kwamba matangazo ya kuonekana kwa Maria imeongezeka ulimwenguni.
Is that the announcement of the Marian apparitions are multiplying all over the world.
Kwa hivyo, ikiwa hauna Biblia, chukua kitu kingine. 1550, askofu mkuu anaitwa Fulton Sheen aliandika, tunaishi katika wakati wa mwisho wa historia. Nguvu mbili kuu ya kimwili wa kiroho wa Kristo na mwili wa kiroho wa mpinga Kristo yameanza kujipanga kivita kwa mapambano makuu.
For the catastrophic contest.
Tuliangalia jambo hili jana, mpambano huu kwa mtazamo wetu, kwa mtazamo wa Biblia.
From our point of
Na sasa tunaangalia katika mtazamo upi? Katika mtazamo wa kwao, mtazamo wa Kikatoliki. Ni haki kwa sababu tunataka watu wachague. Lazima uchague hapa. Tuliangalia kuna mtazamo wa Biblia wa mama ambaye atafanyika mwanamke aliyevaa nguo nyeupe, anavaa, ana amri za Mungu na ana ushuhuda wa Yesu Kristo. Atatokea baada ya 1844 na atapangwa na ataenda kupinga kila kitu kilichoko katika ulimwengu kupitia ujumbe wa malaika watatu. Na tuliweza kuzungumzia mambo haya. Na sasa je, hili shirika ambalo tumeweza kuzungumzia sasa, kanisa wa Adventista wa Sabato, wanamtaja nani kama mpinga Kristo? Wanamtaja Ukatoliki.
Ukatoliki. Je, wana matengenezo walimuita nani mpinga Kristo? Ni Ukatoliki. Kila mmoja wao alitaja kwamba Katoliki ndio mpinga Kristo. Kwa sababu nini? Walibadilisha neno la Mungu. Kwa hivyo je, wao watasema mpinga Kristo ni nani? Bila shaka ni mtu mwingine. Wamejipanga kivita kwa mpambano wa mwisho. Hapa kuna mpambano, lakini mpambano huu ni moja ambayo tumejikuta ndani. Ni mpambano dhidi ya Yesu na neno lake. Na ikiwa basi nitaona hivyo, basi nitafarijika kwa sababu sitaogopa. Armageddon, ningependa kuwatangazia kwamba tumefikia wakati wa vita vya kuamua. Hivyo ndivyo Maria alivyosema. Kwa hivyo tulisema kwamba Biblia inatufundisha kwa ishara zote ambayo tuliweza kujifunza kwamba kuna mpambano hapa. Maria anasema kwa namna fulani, anasema vile vile, anasema kwamba nawatangazia kwamba wakati huu ni wa vita. Papa Leo alipata njozi ya mpambano kati ya Mungu na Shetani. Papa Leo alifanywa kuelewa kuwa Shetani ataruhusiwa kwa miaka 100 kujaribu kuharibu kanisa. Katika njozi hiyo, Shetani alichagua karne 20. Amejawa na hasira kwa sababu ajua muda wake ni mfupi mno.
For he knows that his time is short.
Kwa hivyo, ikiwa unajua umizimu, je, wanasema shetani ni nani? Je, wana mashetani wanasema shetani ni nani? Wanasema ati Yahwe ndiye shetani, Mikaeli ati ndiye shetani, ati Yesu ati ndiye shetani. Kwa hivyo hapa Kristo atashambulia kanisa Katoliki, kuisema hivyo, katika karne ya 20. Jambo la kushangaza. Asante. La Salette, hebu turudi nyuma 1446. Shetani atafunuliwa katika mwaka wa 1464. Hiyo tulipata katika gazeti hilo. Malachi Martin aliandika utangulizi wa kitabu hivyo. Kwa hivyo sio kitabu tu cha zamani. Kwa hivyo kanisa la Waadventista wa Sabato ilianzishwa rasmi katika mwaka wa 1863. Kanisa la Waadventista wa Sabato ilianzishwa rasmi katika mwaka wa 1863 ikiwa na wanachama 3500 na dazeni ya konferensi, takriban wahubiri 30 na kamati ya General Conference ya watu 30. Kwa hivyo jambo la kushangaza. Kwa hivyo ni ukweli mchungu. Hebu tuangalie kuhusu swala hili la La Salette ambalo walisema swala litakuwa nini. Itashangaza. Kwa hivyo tuliangalie. Maria anasema, ikiwa watu wangu hawatakubali kutii, hiyo ni muonekano wa La Salette, nitauachilia mkono wa mwanangu. Ni nzito na inanilemea, siwezi kuzidi kuvumilia. Nimeteseka kwa muda huu wote kwa ajili yenu. Ikiwa mtaki mwanangu kuwaacha, lazima niwaombee wakati wote. Na wengi wenu hawafikiri kuhusu haya. Mwasali bure, mwatenda bure, hamwezi kusuluhisha matatizo yenu nilizozibeba kwa niaba yenu. Nimewapa siku 6 ya kufanya kazi, ya 7 ni yangu, na hakuna yeyote anayetaka kuitunza. Jambo hili ulifanya mkono wa mwanangu kuwa nzito sana. Hivyo ndivyo anavyosema. Jambo la kushangaza hili. Je, swali ni nini ambalo La Salette ilisema kwamba itakuwa tatizo? Sabato. Lakini ni sabato gani? Ikiwa wewe uko sehemu ya Waadventista wa Sabato, sabato ni gani? Ni siku ya 7, itakuwa ni Jumamosi kulingana na Biblia. Ikiwa uko upande wa Maria, je, utaendekeza gani? Bila shaka ni Jumapili. Je, haishangazi kwamba La Salette alisema shetani atafunuliwa sasa? Na ni swala kuu. Je, unaipata kuwa ni jambo ambalo linatokea kiajali tu? Papa Pius, barua lake la Agosti 15, 1854, fundisho la uhuru wa dhamira na wanaoitetea wanafanya kosa kubwa na ni hatari kwa taifa. Papa huyu huyu katika barua yake ya Disemba 8, 1864 alilaani Wale wanaotetea uhuru wa dhamira na ibada ya kidini na wanaosema kwamba kanisa haifai kutumia nguvu.
Maintain that the church may not employ force.
Kwa hivyo, nani alianza kufanya mambo haya wazi katika wakati huo? Je, kanisa Katoliki ya Waadventista wa Sabato ilianzishwa lini? 1864. Na matokeo yake basi yakafanya kwamba barua hizi zikaanza kuandikwa na ambayo tuliweza kujifunza jana. Njozi za ubashiri za Kikatoliki. Hili ni swali ambalo lazima tuweze kujifunza kwa undani. Tumeangazia mazingira yanayozunguka mambo haya. Vikundi viwili vinakuja juu. Kikundi kimoja inaisimamia neno la Mungu na neno la Mungu na ukuu wa Yesu Kristo, na kikundi kingine kinasimamia ishara na miujiza, maajabu, amri ya kanisa na mionekano kama thibitisho, kwa sababu hawana uthibitisho wa Biblia, na lazima tufanye uamuzi. Hiki ni kitabu Radi ya Haki, Miujiza, Adhabu, Ted Marion Flynn akiandika na Malika Markin. Hebu tuangalie dibaji hii inaitwa Thunder of Justice. Mkristo asiyejali ndiye tu asiyeona na kutozingatia kwamba kwa miaka mingi iliyopita kumekuwa na matukio mengi yanayoonyesha kwamba ubinadamu kwa jumla na kanisa Katoliki imefikia wakati muhimu ambayo italeta hali mpya ya ubinadamu.
Whole, and the Holy Roman Catholic Church in particular, have reached a fateful threshold beyond which lies a new condition of human affairs.
Kwa hivyo haya ni mambo ya kutisha. Hapa anaitwa Malachi Martin, ni profesa wa chuo cha kidini. Anasema ni mjesuiti aliyestaafu, lakini bila shaka ni Mkatoliki na hakuna kitu kama mjesuiti aliyestaafu. Njozi, mionekano, ujumbe, kubashiri, maonyo, kufasili, sanamu zinazolia na sanamu zinazotoa damu, visima vya ajabu, uponyaji, kucheza cheza kwa jua na kupatwa kwa mwezi, watoto wadogo wakitoa utabiri, wasiosoma wakiwafundisha papa na marais, msafara ya nchi yote ikibeba ujumbe rasmi. Katika mambo haya yote kuna msisitizo mmoja kwa kazi ya Bikira Mbarikiwa aliye malkia wa mbinguni, mama wa wote waishio na mpatanishi wa neema zote.
As the mediatrix of all graces is pervasive.
Mambo ya kushangaza. Kuinuliwa huku kunalinganishwa na umwagikaji wa damu wa karne hii. Karne hii ndilo linaloshuhudia umwagikaji mkubwa wa damu na inazidi kuyashuhudia. Mauaji makubwa kutokana na vita vilivyopangwa, mauaji ya mamilioni, kuangamizwa kabisa kwa ghafla kwa dola kubwa, ongezeko ya mauaji ya watoto hadi kufikia bilioni na zaidi katika miaka 50 iliyopita. Mauaji ya wanajamii pia imeongezeka sana.
The date of the writing are in progress.
Mawimbi ya mateso katika mabara yote matano, kuongezeka kwa majanga ya asili yasiyolinganishwa na wakati wowote katika historia ya ulimwengu tunayoijua, hali ya kiuchumi inazidi kudorora, kuinuka kwa serikali moja ya kimataifa iliyodhoofika, iliyo hatari kwa uhuru ya wanadamu, na inafanana na picha ya George Orwell ya Big Brother katika mwaka wa 1984.
Brother in his 1984 scenario.
Ukweli na uongo umechanganywa pamoja. Kwa hivyo kuanzia mwaka wa 1973, Kasisi Gobi alianza kuandika maneno yaliyokaririwa kwake. Hiyo ni maneno yaliyorudiwa kwake. Mungu afanye kazi hivyo. Wanajazwa na Roho Mtakatifu na kisha manabii wanaandika kwa maneno yao. Lakini yalikuwa ni zaidi ya vitabu 600 kwa makasisi wanaopendwa na mama, na wanasema kuweni mwaminifu kwa Papa, tiini maagizo yake, tayari kuyapigania hata kumwaga damu ili kubakia katika umoja wa uaminifu wa Injili. Je, anatambuliwa na Papa? Ndiyo.
Unamwona pale Papa Yohana wa Pili na Kasisi Gobi. Anasema nini? Alisema 18 1989 kuna wakati wa kipindi cha miaka 10, hayo ni miaka ya muamuzi ambayo itafikia mwisho, ambayo ni wakati wa tabu kubwa iliyoambiwa kwa wanangu. Anasema kwamba kwa miaka hii 10 siri zangu zote zitatimia. Septemba 18, 1983 hadi Septemba 18, 1998 ni wakati ambapo anasema hivyo. Kufikia Septemba 1998 Papa alikuwa tayari na barua zote alizokuwa anazihitaji, hata ile barua ya siku ya Jumapili ambayo ilikuja kabla ya tarehe hiyo, hata ile ya Ad Tuendam Fidem ambayo ilisema kwamba wazushi wafaa kuadhibiwa ikiwa watakubali mafundisho ya Papa. Kila kitu kilikuwa pale. Ni kusema kwamba dunia inasubiri tu kwa matukio haya kufanyika. Fundisho la mwisho ambayo itaweza kutangazwa ni kwamba Maria ni mkombozi mwenza na mpatanishi mwenza, ikimaanisha kwamba yeye anachukua sehemu katika wokovu wetu. Msomi mmoja alisema kwamba jina mtetezi inatumika kwa Maria na sio kwa watakatifu wengine, yafaa kutumiwa kwa Maria peke yake. Jambo hili la kushangaza, kwa sababu Biblia inasema kwamba kuna mtu mmoja tu ambaye aweza kutuokoa, na yeye ni mtetezi na Baba aliye na Baba, yani Yesu Kristo mwenye haki. Yani Yesu, hakuna Maria pale. Kwa hivyo hii ni tatizo lingine la kibiblia. Kardinali Ratzinger aliripoti kwamba hakuna vizuizi vya kithiolojia kwa kutangaza fundisho hilo.
Such a dogma.
Kwa hivyo Maria anakuwa yule mwingine, yani yeye ni mwokozi mbadala, yani anakuwa ni yule mtetezi wa watu wa Mungu. Hiyo ni jambo kubwa, hiyo ni kumshusha Yesu Kristo. Kwa hivyo kwa ghafla, kwa wakati huu kuna mlipuko mkubwa wa mambo. Tunaangalia, kuna kuangalia vitu ambavyo vinaitwa UFOs, wanaangalia vitu vya kushangaza vinavyoonekana. Kuna vitu ambavyo tunashangaza katika miti, kuna mionekano katika uchawi wa mashariki, kuna mionekano katika uchawi wa magharibi, kuna Shrina Murti, kuna Krishna. Huyu ndiye yeye aliyefaa kutangazwa kuwa Masihi, lakini Maitreya amechukua sehemu yake katika Islamu. Tuna mboga na matunda ambao wanapozikata kuna jina Allah. Pale Iran ilipotiwa katika maeneo tofauti katika mji kwamba picha ya Yesu inaonekana katika ua na katika madirisha, iliyoandikwa katika gazeti itwa Akbar Disemba 25, 1995. Pale Zeitun Misri, Maria alionekana akitembea katika makanisa na maelfu kwa maelfu ya Waislamu walishtushwa sana. Sanamu hii ilianza, ukiona hii sanamu hii
Statues started bleeding.
utaona damu inatoka, na Askofu Anastasius ndio wa kwanza kumuona, na huyu mwanadada hapa anaitwa Hamida Muislamu aliona machozi yakitoka machoni pa sanamu na akasema, inapendeza mno. Benjamin Creme akakuja na kisa chake cha Maitreya, na Maitreya akaanza kuonekana, na hivyo tuna sanamu za Maria na tuna nuru zinatoka katika sanamu za Kijapani, kuna maziwa pale, kuna nyingi mno zikaanza kufanyika duniani. Na wakati Maitreya anapotokea maji huchemka, na pale Norden au Ujerumani wanakimbia kuchota yale maji ili waweze kupona. Misalaba katika madirisha na misalaba ambayo ilidumu pale, mwanga wa ajabu katika sanamu za Maitreya katika mahekalu za mashariki, na utaangalia vitu za kushangaza. Na mianga hii haikukuwepo wala hakukako na moto pale, ilikuwa tu juu ya Buddha. Na baadaye kuna huyu bwana Ganesha akaanza kunywa maziwa, na sanamu hizi katika Uhindu zikaanza kuwapa maziwa na watu zikawa zinameza maziwa yote. Ningependa kumwambia Lord Ganesha aweze kuja katika moja ya hotuba zangu za afya. Na kuna sanamu nyingine pia ikinywa maziwa. Kwa hivyo Wahindu wakaanza kuwapa maziwa hao sanamu. Huyu mwanadada mdogo Hasna Muislamu akaanza kulia machozi ya mawe ya vijiwe vidogo, na alipimwa na madaktari. Mionekano ya kiajabu katika mawe ya ibada. Mbogo weupe walizaliwa katika bara lenu.
Katika mwaka wa 1994 na 1999 ikitimiza unabii wa wenyeji wa Marekani, na ilifanyika katika mambo hayo, na mambo haya yakisema kwamba tunafikia mwisho. Katika Vatican II, mlango unaoadhimisha Vatican ya pili, ambayo ilisema kwamba makanisa yote yanaweza dumu jinsi yalivyo, ila tu wakubali ukuu wa Papa, na kwamba kumbuka Don Bosco aliweza kutabiri kwamba meli ya Injili itatia nanga katika nguzo mbili ya Ukatoliki, yani Ukaristi na Maria, mwaka mmoja kabla ya hatima ya karne. Kwa hivyo mwaka mmoja kabla ya hatima ya karne 1999 kulikuwa na harakati ya ecumenical ambaye Papa aliweza kutangazwa kwamba kiongozi wa kidini duniani, ikaweza kutimikia. Tupende tusipende, Maria alikuwa tayari kufanywa kuwa Mungu mke. Milioni wa Katoliki wanataka Maria kuwa Mungu, na Maria von Gettingberg akahakikishwa na Papa kwamba yeye ni Mungu. Our Lady of Guadalupe 1994, sanamu zile zikaanza kutoa kulia machozi ya mafuta, na mianga ya ajabu ikaanza kuja pale Guadalupe, ambazo zilikuwa ni wanasema ni Shekina, na dini nyingi zikaanza kumwabudu Maria kwa sababu ya mionekano hii hapa duniani kote. Maria alichukua sehemu ya mama wa dunia katika madhambiko ya dunia, hatua ya Guadalupe. Hapa ni wakati jua ilipocheza cheza pale Fatima, na maji yakatokea, na mamilioni kwa mamilioni huja katika madhabahu haya ili kupokea uponyaji fulani, na wanaingia katika maji haya ili waponywe. Hili ni fundisho la kushangaza, pia ilikuwepo katika Biblia, ambapo pale katika birika la Bethsaida kulikuwako na mtu aliyelala pale, kwamba walikuwa wanasema kwamba ikiwa yale maji yalitibuliwa na malaika na kwamba mtu awepo pale na katika maji haya huyo mtu angeponywa. Kwa hivyo watu wanasema kwamba hiyo fungu isingekuwa katika Biblia, lakini ni vizuri iwe katika Biblia kwa sababu yule malaika wa Bwana aliyetibua maji na kwamba mtu akiwa pale ndani, ilikuwa ni namna ya akili yao, ilikuwa ni ibada ya Kibabiloni, lakini malaika wa Mungu kwa namna ya mwanadamu alikuwa miongoni mwao, Yesu Kristo. Akaingia katika hali hiyo. Na je, alifanya nini? Alimwendea yule mtu aliyekuwa amelala pale, aliyelemaa kwa miaka hii yote, na kumwambia, nimekuja kukusaidia uingie ndani ya maji, mimi ni malaika wa Bwana aliyekuwa mwili, na kumbeba ndani ya maji na kuitibua yale maji. Je, alifanya hivyo? Hapana, hakufanya hivyo kamwe. Alikemea fundisho hilo lao
Ideology.
na ibada zao hizo mbovu, kwa sababu Mungu hafanyi kazi hivyo. Hampendelei huyu ama kumpendelea huyu kwa kutibua maji yale, na ikiwa na bahati kuingia ndani ya maji basi unaponya. Hamna haja ya kwenda katika safari mbali ili uponywe. Alimwambia yule bwana, je, unataka kuokolewa? Unataka kufanywa uwe huru? Amka na uondoke na utembee. Na ilikuwa siku ya Sabato, na ghasia ikazuka, akifuta uchafu huu kwa muujiza moja. Yesu, Maria hapa anaheshimiwa kuliko Yesu. Hiyo ni kweli. Angalia Papa nini anafanya baadaye. Huyu bwana Roe v. Wade ilipokuja hapa Marekani, swala hili la kuavya mimba, Ufaransa ulipua bomu hii ya nuclear, na katika mawingu yake kukatokea na kitu kama mtu aliye na msalaba, na Maria akaonekana akiangalia chini ya msalaba.
Exploded this.
Na hawa ndio watoto wadogo wa Garabandal, Uhispania, Loli na Yasinta, wakiwa wamepoteza fahamu hapa chini, wakiwa katika njozi. Angalia macho yao yamefunikwa, jambo la kushangaza.
Na mambo haya ya maajabu, watoto wadogo wakiwa katika njozi. Ujumbe wao unaonya kwamba watu wa ulimwengu wanaishi katika hali ya kukosa maadili na hali ya giza ya kiroho. Je, watu wazidi kupuuza maagizo kutoka mbinguni? Baba wa milele katika utatu hana uchaguzi mwingine lakini kutumia nguvu kuwaita wanadamu kwa majukumu yao kupitia adhabu. Kwa hivyo kutakuwako na majanga makubwa katika ulimwengu huu. Jambo hili linatisha kwamba dunia inaruhusu ifanye mambo haya mabaya, kuavya mimba na kufanya mambo haya, na sauti tu ya pekee ya maadili ni ipi? Je, ni kanisa gani ambayo iko wazi ikisema kwamba usifanye hivi, usifanye hivi? Ni kanisa ya Rumi, ni kanisa ya Rumi. Kwa hivyo upendo wote unaendea Rumi, lakini hawaangalii Biblia, wanaangalia miujiza na maneno ya uongo. Baadaye Vassula akaanza kupokea miandiko. Mungu afanye hivyo, achukui mkono wako na kufanya ati uandike. Hapana, hivyo ndio wachawi wanavyofanya. Hapa kuna mahojiano na Kasisi Laurentine na Vassula. Je, ulipokeaje ujumbe? Yalikaririwa na lakini ulisema kwamba mkono wako ulisukumwa. Alisema kwamba ni moja kwa moja anasukuma mkono wangu bila kukariri, na kuendelea kusema hayo mengi. Na Maria anasema kutakuwepo ishara hapa pale Medjugorje. Maria ametokea na kutuletea ujumbe. Alisema ishara hii ni kwa wale wasiokubali uwepo wa Mungu. Kwa kusema kwamba nyinyi mko na ishara. Kwa hivyo kutakuwa na ishara ya kudumu. Hawa ni watoto wa Medjugorje ambao waliruhusiwa kuangalia njozi hii. Disemba 7, 1974, Maria alimfunulia Kasisi Gobbi sababu ya kuchukua watoto hao. Mimi mama wa kanisa nitaingilia kati na kuanzisha kazi ya wokovu. Naanzisha haya kwa ukawaida na kwa ufiche na kwa namna ya unyenyekevu ambayo wengi hawataijua, lakini hili wanangu wanajua jinsi mama yao hutenda.
The way your mother has acted.
Kwa hivyo anatumia nini? Ufiche. Hiyo ni jambo la kushangaza. Anatumia fiche. Kitabu cha mwisho ya Biblia inaitwaje? Inaitwa Ufunuo. Yaani hiyo ni sifa mbili za upinzani. Moja inaitwa fiche na Biblia inamuita siri, Babuloni yule mkuu, na yule mwingine ni ufunuo. Mungu anataka mjue. Fatinga, Garabane, Medjugorje pale Argentina, Yesu alisema mama yangu lazima kubaliwe, mama yangu lazima msikilize yeye kwa ujumla. Mioyo huja kwangu kupitia roho yake isiyo na dhambi. Kwa hivyo Yesu anawekwa pale nyuma, Medjugorje aliyeona, kuna mionekano pale Maria, na kuna mionekano mingine. Hii hapa ilifanyika pale Arizona. Mwanaume aliona msitu uliojaa maua, mke wake hakuangalia maua, kwa hivyo akapiga picha, na walipoitengeneza picha ile kulikuwako na Maria pale akiwa na rosari nyuma ya msitu huo. Kuna mwonekano mwingine katika makanisa mianga, Medjugorje, Maria alionekana pale juu ya nguzo ya kanisa, na kukawa na mianga kutoka kwa mikono yake akisimama juu ya mwezi, na mianga ikimulika kila mahala, na mionekano katika mawingu. Na utaona hii hapa Yesu akiwa na taji ya miiba ikionekana sehemu hii, mianga, watu wanaweza tembea, nguzo za mwanga. Huyu mwanamke alikuwa anasimama karibu na mwanga pale, utaangalia. Mtakatifu Francis ambao huonekana mara kwa mara, huyu alikuwa ni mwandani wa Loyola. Wakati vijana wanakuja hapa, kuna mianga hizi inatokea katika anga, misalaba katika anga, mionekano inaonekana na inatokea wapi? Maua hutoa uota katikati ya kibaridi. Kwa hivyo mambo haya yanashangaza. Mianga haya ikishuka kutoka mbinguni kama moto ikipita katikati ya watu. Utaangalia hii web, kuna mtu aliyesimama pale na kuna mwanga ambao umepita kama mshale kupitia kwa Biblia, kama kitu aliyokuwa ameshikilia, wanapita ndani. Na wanapokuwa na mikutano yao, mianga hii hutokea katika anga Na hapa inatokea kama moto kwa wajumbe, na hapa kuna moto unaoshuka kwa wanachama na inaingia ndani yao. Unapoona mambo hayo unafikiria nini? Ni mambo ya ajabu yanayofanyika. Na hapa kuna miandiko katika anga na mionekano ya kushangaza katika eneo hili wakati vijana wanakuwa wamekusanyika, Maria akionekana. Hii ilikuwa ni volkano na ilikuwa ni Madonna na mtoto, na hii ilipigwa katika ndege, Yesu akitembea katika anga. Malaika juu ya watoto, maandiko ya Shinta alikuwa ni mwananjozi, na maandishi yakaonekana mbinguni 1972, na haya yanafasiliwa na picha kama hizi zilipigwa. Huyu ni kasisi wa eneo hili akiwa na nguo zake, kikasisi akipanda juu mbinguni. Haya ni mambo ya kushangaza. Hapa kuna hatua za duka fulani baada ya kufungwa. Baadaye kuna zile kamera zilipiga picha Maria akipanda juu ya ngazi hizi. Lakini inazidi kuwa mbaya zaidi. Hapa Yesu katika tornado, na baadaye tuna hizi sanamu za kulia, damu, mafuta na maji. Na hii hapa ni sanamu ya kushangaza. Hii ilikuwa pale Ufilipino katika mwaka wa 1993, damu ikiweza kumwagika kutoka usoni. Na hapa una zile ile maua yanayoanguka kutoka angani na majengo haya, na Yesu kama mfalme, na mwanga kutoka katika mkono wa Maria na familia nzima ya Mungu. Maria tena, unaona uso wa Yesu na pua lake, na utaangalia akiwa na ishara hii ambayo iko katika maua, haijachorwa, ilikuwa katika ua na inaangua kutoka mbinguni, inaangua kutoka mbinguni. Wanayaheshimu sana. Kuna msalaba pale, na utaangalia maua hayo, utaangalia wanawake wawili msalabani, utaangalia maua haya yanashuka kutoka mbinguni, na yana ushawishi mkubwa miongoni mwa watu wasiotumia Biblia. Baba atatoa adhabu kali ya ubinadamu. Moja utashuka, moto utashuka kutoka mbinguni na kuramba ubinadamu. Je, shetani anatarajia majanga fulani? Mianga itatokea na kuna sanamu zinazolia, hiyo inatoa mafuta. Na pale Las Vegas, Nevada, saa moja baada ya ibada ya usiku, kesha ikaanza Disemba 12, 1998, sanamu ya kiajabu dada wa Guadalupe ikaanza tena kulia. Alilia tena macho mchana uliofuata saa 8 na saa 8:30. Sanamu hii iliitwa Bikira anayelia wa Las Vegas. Ni mji mzuri wa kwenda kulia pale. Wanajua jinsi ya kufanya mambo haya. Sanamu hizi hulia. Sanamu hii ni ya mwanamke aliyeitwa Julia Kim. Yeye ndiye anayewakilishwa kama mstigmati wa kanisa Katoliki. Mstigmati ni mtu gani? Mstigmati ni mtu anayetokwa na damu mikononi, kama jinsi Kristo alivyoteseka kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Na huwa anakuwa na alama zile za Kristo.
For the sins of the world.
Na hii ni moja ya zile sanamu zake. Hii moja ni sanamu ya Kristo ambayo ilianza kutoka damu na iliweza kupimwa na ikapatikana kuwa ni damu. Huyu ndio mstigmati mkubwa. Huyu ni maarufu sana wa wakati wetu. Alikuwa anaitwa Teresa Neumann. Aliishi mwaka wa 1898 hadi 1962 huku Ujerumani. Wanasema hakula kitu wala kulala wala kunywa. Hakuwa na kazi za kimwili kwa miaka 40. Ni kusema hakuenda chooni. Aliishi tu kwa Eucharisti, wanasema hivyo. Ikiwa hiyo ni kweli sijui, wanasema hivyo. Na anasema kwamba maafa makubwa yataipata taifa la Marekani. Na utamwona hapa kwa uchungu wake wa kistigmati. Angalia damu ikitoka machoni pake, mikononi mwake, na baadaye anakuwa na misalaba kutokana na mambo haya. Mstigmati mwingine anaitwa Padre Pio 1887 hadi 1968 alisema dunia yaweza kuwepo bila jua, kuliko misa ya kafara takatifu. Hapo utamwona anatokwa na damu mkononi, na hapa anasaidiwa anapotoa misa. Na pale Rumi kuna sanamu nyingi ambazo zinatoa damu na mikate ikawa damu, na wanapotoa misa ile mkate inabadilika kuwa damu. Ilikuwa katika mwaka wa 91, na utaangalia nyingine pale ilibadilika kuwa damu na ingine ilibadilika walipokuwa wanatoa misa. Huyu ni kasisi akipima. Na ya kushangaza ni kwamba Papa alikuwa anatoa misa na alimlisha mkate huyu Julius Kim, huyu mstigmati. Na utamuona pale Papa Yohana wa Pili akitoa misa kwa Julia Kim, na walipiga picha wakati ambapo mkate ulikuwa katika ulimi wake, na gazeti lisema Bill Pap Hostie Bluten, yani Papa aliona mkate ukitoa damu. Hii ni picha, ikawa damu katika mdomo wake. Na swali ni kwamba, je, inatoka kwa Mungu ama inatoka kwa yule mwingine? Inashangaza. Ikiwa wewe ni Mkatoliki na ukaona haya yanafanyika, utaona kwamba ungeshawishika kwa sababu ni maajabu. Hii ilifanyika pale Virginia. Huyu ni mstigmati, huyu kasisi ni mstigmati, aliishi huko Ireland, huyu mwanadada hapa, na anateseka sana. Angalia miguu yake jinsi inatoka damu, na huwa anapata mambo kama haya kichwani. Kwa hivyo Julia Kim ndio mstigmati wa kisasa, na Christian Gallagher ni mwingine mstigmati wa kisasa. Na hapa Julia Kim anabarikiwa na Papa, anapokea medali kutoka kwa Papa, ni mwananjozi na pia ana maono haya kwa ajili ya kanisa Katoliki. Na hapa yuko pamoja na Papal Nuncio, huyu ni Julia Kim, na huyu pia yuko na Kardinali Sin kutoka Ufilipino katika mwaka wa 1992. Kwa hivyo hawa sio watu tu wadogo katika Ukatoliki, hawa ni watu wanaobarikiwa na Papa, wanaheshimiwa na Papa kwa medali, ni watu maarufu sana. Huyu mwanamke hapa anaitwa Catalina kutoka Bolivia, anaishi pale Bolivia katika Amerika ya Kusini, na huteseka sana wakati anapoingia katika ustigmata, miguu yake ufura, mikono ufura, na baadaye hulala katika kitanda. Anapopokea ustigmata, zile sanamu hutoa damu na damu humwagika chini kutoka katika misalaba iliyo katika eneo hilo. Huyu mwanamke alitoka katika nchi ya Uingereza, huwa alipokea maandishi, angepokea ustigmata na kuugua na baadaye alikufa kutokana na hilo. Huyu ni Christina Gallagher, angalia anapokea zile taji ya miiba. Huyu ni mwanamke anaitwa Sister Anna Ali wa Nigeria. Kwa hivyo ni kusema kwamba kuna mstigmati wa kila bara. Kila bara ina mstigmati wake katika kanisa ya Katoliki, kitu ambacho haijawahi fanyika katika historia ya Katoliki. Huyu hapa ndio wa kutisha mno, ni Maria wa Damascus. Sanamu hapa huanza kutokwa na damu, na hizi hutokwa na maziwa, na walipoipima ile mafuta ilikuwa ni ya mzeituni. Huyu msichana pia anapopokea hii stigmata, jina lake anaitwa Marna Mazur, na anaishi katika mji wa Damascus, na huteseka sana anapopokea ustigmata. Nataka umwangalie huyu msichana mzuri, anapendeza kabisa. Hivyo ndivyo anavyoonekana mara ya kawaida, na anapopokea huu stigmata huanza kutoka na damu kutoka kichwani, na baadaye baada ya muda fulani anaonekana hivi. Jambo hili linatisha, lakini na swali. Ikiwa Yesu alikufa mara moja kwa niaba ya dhambi yetu, je, ni muhimu kwa mtu kuteseka kwa ajili yetu tena kwa ajili ya dhambi za ulimwengu? Hapana, haiendani na Biblia. Kwa hivyo ikiwa haiendani na Biblia, je, nani anayefanyia msichana huyu mambo haya? Huyu ni shetani. Nachukia kitu anachowafanyia. Kwa nini watu hawa waweze kudanganywa hivi?
Kwa nini wateseka hivi bure tu, ambapo kweli yaweza kuwatia huru? Unaona kwamba sihubiri dhidi ya Ukatoliki, ni kwa Mkatoliki. Nadhani kwamba kila Mkatoliki duniani angeweza kusikia hotuba hii. Natamani kwamba kila Mkatoliki angeweza kutiwa huru kutoka kwa ishara na miujiza na mionekano na uongo na mafundisho ya kiuongo na ya hila ambayo inaongoza kwa kifo. Kwa nini wadanganywe hivi? Anatokwa na damu mikononi na miguuni. Je, ni haki? Ni vizuri? Na sanamu hizi zitoka na mafuta na kuna vipimo rasmi na ni mzabibu, mafuta ya mzabibu mzuri sana. Huyu ni msichana mwingine mdogo anaitwa Star Clara. Hana hiyo stigmata, lakini anapoingia katika hali hii mafuta ya mizabibu hutoka katika
It's very hard to explain.
uso wake. Ni vigumu kueleza. Kwa hivyo haya ni mafuta ambayo yanatoka, inazidi kupimwa, misalaba kila sehemu, watu wanasema wameponywa, mamilioni wanasimama ili wapokee maji hii. Na 1996 CNN katika habari yake inasema kwamba Maria alitokea katika jengo pale Florida, na ilikuwa ni benki, na utaiona pale picha ya kudumu ya Maria. Na umati huu unakuja hapa kuheshimu katika eneo hili. Na ilipotokea mara ya kwanza, Wakatoliki wakaanza kuabudu kupitia rosari na wakaanza kuongea kwa ndimi, kwa lugha. Na yeyote aliyekuja pale alianza kuzungumza kwa lugha, kwa ndimi. Na hapa kuna mwanadada aliyebadilishwa na kuwa Mkatoliki, na bubble hii ilitokea juu yake ambayo ilikuwa ni rosary iliyotokea kimiujiza. Ilichukuliwa Mei 5, 1998 pale Atlanta, Georgia, na Jill kutoka Titusville aliyekuwa ameongolewa hivi karibuni. Jill alibadilika na kuwa Mkatoliki na neema ya Mungu kupitia kwa Mama wa Mbinguni. Picha hii ilichukuliwa baada ya hotuba niliyoitoa pale Atlanta, na alikuwa katika sala, ghafla rosary ilionekana kwa mfano wa moyo. Kwa hivyo hizi ndio mionekano ya Maria na ustigmata ambayo unafanyika duniani, ambapo Ukatoliki unapigiwa upato kama iliyokubalika na mbingu. Kwa muhtasari wa utabiri wa Maria, Papa Yohana wa Pili ndiye atakuwa papa wa mwisho kabla matukio ya mwisho kuwepo. Unajua kwamba shetani muongo, kwa hivyo usizichukue za maana, siwezi kuzisimamia. Lakini ikiwa shetani amefanya mambo haya na nguvu nyingi kuwadanganya watu, kwa hivyo kuna vitu fulani zimeweza kupangwa na lazima zitatokea hivyo hivyo. Kuna wakati anafanya makosa, papa mpya ataondolewa na askofu aliyebadilika kutoka Islamu na kujitangaza kuwa papa. Hatujaangalia hilo, sidhani kama itafanyika. New World Order utakuja, kutakuwa na adhabu, nadhani kwamba itafanyika. Kuanza kuongelea mapigo ambayo yatashuka, papa atarudishwa na kanisa kutawala na Kristo atarudi. Naamini kwamba kutakuwa na amri ya kifo pale, na baadaye fundisho hili si la Biblia imepinduliwa juu chini, na Maria atakuwa nabii wa siku ya mwisho, kuzaliwa kwake kusiko na dhambi, mama wa kanisa, malkia wa mbinguni, kunyakuliwa juu, sijui nini, mbadala, mkombozi, kila kitu ambacho ni Yesu ameichukua. Rumi haibadiliki. Rumi bado ni ya kale na hata zaidi kuliko ilivyokuwa. Na unaweza angalia mafundisho yote ya Katoliki katika katekisimu na utaiona. Kanisa ndio ukweli na ni ngome ya kweli, imepokea amri takatifu kutoka kwa Kristo na mitume wake kutangaza kweli iokoayo. Kanisa inalo haki ya kutangaza kanuni za maadili, hata ile inayohusu masuala ya kijamii, kutoa hukumu juu ya masuala ya binadamu inayotakikana na haki ya kimsingi wa wanadamu au ukombozi wa moyo. Magnesium ya mapasta kwa kanisa kuhusu masuala ya maadili katika katekisimu na mahubiri Kutoka kizazi hadi kingine, mapasta watunzi wa maadili ya Kristo na mafundisho, ghala la sheria za kibinadamu, amri na tabia yanayotokana na imani katika Kristo. Zamani amri 10 ndizo zilikuwa msingi wa kitabia kwa watu wote. Tuingie katika kitovu cha mambo.
Now let's get to the hub of this matter.
Kuanzia siku zile za Agustino, jinsi tulivyosema, alikuwa mfundwa kabisa.
Insider initiative.
Amri 10 imechukua nafasi kubwa katika katekisimu ya ubatizo. Katekisimu inaeleza maadili ya Ukristo kutumia amri hizi 10.
The Catechism of the Church has often expounded Christian morality by following the order of the Ten Commandments.
Mgawanyiko wa amri 10 zimekuwa ni tofauti katika historia. Katekisimu ya sasa hufuata mgawanyiko wa amri 10 iliyoletwa na Mtakatifu Agustino. Kwa hivyo hatufuati Biblia, tunafuata huyu mfundwa wa ndani. Dunia katika Asisi ilijitoa kwa Papa. Tazama, Papa Mslavi anakuja, ndugu wa watu, ameimwagia dunia mafuta katika vifua vyake, na kwaya za malaika huzunguka kiti chake cha enzi na maua. Unaweza amini hilo? Akawa mtu wa mwaka na alionekana pale Sinai na kuomba pale Sinai na kusema amri 10 bado zina mshikamano. Maria aliyeitwa alimwambia Father Gobi kwamba papa wangu Yohana Paulo, nathibitisha kwenu ni papa wa siri zangu, papa ambaye niliyezungumza kumhusu kwa watoto nilipoonekana. Ni kusema kwamba ni papa ambaye angeweza kufikia utabiri wa Fatima, na anasema kwamba ni papa ambaye angepona mauaji. Papa atakapokuwa amemaliza kazi yake, ndipo nitashuka kutoka mbinguni na kupokea kafara yake. Kwa hivyo suluhisho la tatizo ni nini? Suluhisho la tatizo ni nini? Anasema hii ndio sehemu ambayo tunapata matatizo yetu. Tatizo letu lipo katika amri hii ya Sabato. Swali letu tena, katika Agano la Zamani, kama mtu asingetunza amri hii angeuawa. Licha kwamba hatuimbi katika Agano la Kale, watu wengi wameweza kupuzia Sabato. Pale magharibi tumepoteza Mungu kwa sababu ya kupenda mali, na pale mashariki ni kwa sababu ya ukomunisti na kupoteza Sabato. Je, anazungumzia Sabato gani? Hebu tumuulize. Lengo la Sabato ilikuwa siku ya pumziko kwa kumheshimu Mungu kupitia ibada, maongezi, mafundisho na sifa. Siku hizi ikiwa hata mtu na ndugu zake watakwenda kanisani, Jumapili itakuwa siku ya kujifurahisha, televisheni, riadha na masoko na mambo mengi yanayosema siku hiyo. Medjugorje na amri. Watoto wangu wapendwa, ningependa kuambia nipo pamoja nami katika siku hizi ambapo shetani ataka kuharibu vyote. Kumbuka kwamba haya mambo yamebadilishwa, ambayo mimi na mwanangu tunajaribu kuijenga. Anajaribu kwa njia zote kuharibu nafsi za watu, anajaribu kuongoza mbali na maisha ya Kikristo ambayo kanisa inawaita kuishi kwayo.
To which they, the church, is calling you, so you may live them.
Shetani anataka kuharibu kila kitu kilicho kitakatifu. Kwa hivyo watoto wadogo, salini ili muweze kuelewa anachokitoa Mungu arudipo.
Giving through my coming.
Kwa hivyo nani anarudi hapa? Maria ndiye anayekuja. Kwa hivyo kanisa la Waadventista wa Sabato inasema tunza amri za Mungu, na kanisa Katoliki inasema tunza amri za Rumi.
Commandments of Rome.
Je, hiyo si kweli ama uongo? Na Papa anasema lazima iwe wazi kwamba hamfai kufanya kazi siku ya Jumapili kwa sababu ni siku ya Bwana. Je, unaona kwamba Sabato inaenda kuwa swali la kukubali ukuu wa Mungu? Ndiyo ama hapana? Sio swali la siku, ni swala la ukuu. Kwa hivyo, kwa wakati ule kuna harakati zinazokuja inayosema kwamba tunza amri za Mungu, na wanainua Sabato, Waadventista wa Sabato hao.
Na kwa wakati huo huo, Maria anatokea anasema kwamba shetani ameweza kufunuliwa kwa sayari hii na tunza sabato ya kanisa. Wanafundisha kitu kimoja tu, lakini kwa itikadi tofauti. Na ni uchaguzi wako, uchague upande huu, na uthibitisho walio nayo ni ishara na miujiza na mionekano na sanamu zinazotoka damu na watu wanaoteseka. Hiyo ndio thibitisho lao. Na upande ule mwingine, Bwana alisema, neno la Mungu ndio thibitisho, na ni uchaguzi ambaye lazima dunia ifanye. Kwa hivyo katika mkutano huu wa kiimani ambaye tumezungumzia, ni Wakristo wenye msimamo mkali watakaoshutumiwa na kutangazwa kuwa hatari, waliojaa na chuki. Hapa Papa hapa yuko katika pango la Maria akiabudu katika mionekano hiyo. Na jambo la kushangaza, hii ni ndege ya Papa USTWA, na kuna mwanga juu yake ambaye Rumi nasema ati ni Shekina. Julai 30, 1986, Maria alisema kazi yake kupitia Gobi. Huu ni wakati wa kila mtu kujificha kwangu, mimi ndiye safina wa Agano Jipya. Wakati wa Nuhu, kabla ya gharika, wale walioteuliwa kupona adhabu waliingia ndani ya safina. Katika zamani hizi, na wakaribisheni watoto wangu wapendwa kuingia katika sanduku ya Agano Jipya niliyoijenga kupitia roho yangu isiyo dhambi, ili niwasaidieni kubeba mzigo wa majaribu makubwa inayotangulia siku ile ya Bwana. Usitazame popote, kinachofanyika sasa ni sawa na kile kilichofanyika wakati wa gharika. Kwa hivyo, upande ule mwingine unafundisha kile kitu tu. Wanasema kwamba kuna safina na Mungu anawaita watu waje kwa uhusiano na yeye. Ingia katika safina moja inayoshika sheria za Mungu, au upande safina hii nyingine ambayo inajiita Mungu. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna mtu ajaye kwa Baba ila kupitia kwangu. Na msipoona vyema kumtumikia Bwana, chaguani hivi leo mtakayemtumikia, kama ni miungu ile ambayo baba yenu aliwatumikia ng'ambo ya Efrati, au miungu ya Waamori ambayo mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hivyo uchaguzi ni wako. Kuna safina mbili, ni gani utakayechagua? Uchaguzi ni wako. Asanteni.